Jamaa wape fomu jamaa, kuna jambo moja la fomu mazee hapo mjini hapo uwanjani hapo mwanangu, kuna bonge moja la disco leo, yaani umalizi sherehe leo. Mwasemaje, tutafika nini?
Lakini leo si kuna darsa?
Sasa
Eh, darsa ipo leo.
Wapi hapo?
Darsa ipo msikitini.
Wewe darasa ni kila siku naye. Sasa mbona leo anibwaga leo dogo wangu? Darasa ndipo daily jamaa, darasa kama darasa huwa zipo kila siku. Hamjui tu jamaa, sherehe hii mwaipita mazee, sherehe ya maana. Disco mazee uwanjani pale. Ah, mwanibwaga ni. Ah, jamaa mwafeli sana. Yaani mwafeli, mwafeli.
Lakini swali ni hiyo chance utapata kweli?
Oh jamaa, lakini mjue maisha mafupi, sawa? Maisha ni mafupi, enjoy life bana. Enjoy life. Kuna jua nini? Ni ile ku exchange. Unajua mki enjoy life, maisha sometimes huwa
Mnajua kitu, jana kulikuwa na watu walikuwa hai, lakini leo hawapo. Unajua maisha yako kwenye kiganja cha Mwenyezi Mungu, akiamua kukuchukua ya kuchukua.
Oa, sasa unataka kututibua. Unataka kututibua mwanangu, sawa? Oa, wewe daily mawaidha mawaidha, oa tunkusikia mwanangu, sawa? Ah, tangia kule wewe mawaidha tu. Nakuelewi. Ah, mtoka.
Sawa, lakini wewe jua kitu kwamba kifo hakina taarifa.
Oa, mbona uko mbali, ogopa nini ndugu wangu? Njoo tuchome.
Je, hiki chenye wafanya mwakiona kweli iko sawa?
Wewe ogopa nini eh? Wewe fikiri nani ambaye watuona? Hebu mtajie nani ambaye watuona? Unaona kina nani? Hebu njoo tuchome hapa.
Sawa, hakuna kiumbe chochote chenye chatuona hapa duniani, lakini kumbukeni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuona chenye utafanya.
Oh, ndugu yangu Muislamu, ah, darasa zako zimenishika moyo yani mpaka nasikia raha. Hebu njoo kidogo, njoo tuongee. Hebu zuia dogo wangu. Oa, unajua njia nyumbani iko wapi? Iko wapi? Ah, sepa. Utoto hapa. Leta hapa tuchome.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini ndugu yangu, taala hakuna siku nyingine ukisalimia, jifundishe kutumia taala ni wabarakatu kuliko maisha. Hata Mtume mwenyewe asema khairukum man taallama alquran wa allama. Kwa hivyo ingekuwa hivyo na ingekuwa vizuri.
Lakini vipi, mbona Zaidi hajakuja?
Ona ndugu yangu Ayman, yule ndugu yetu tumuombee tu, tumzidishie Mungu amjalie hidaya.
Inshallah kheri ndugu yangu. Halo, eti nini? Nini? Eh?
Ayman, kuna nini Ayman? Kuna nini? Halo, halo. Kuna nini Ayman? Niambie, niambie kuna nini? Kunitokea nini? Sema ndugu yangu, kunitokea nini?
Mzee, inasikitisha sana. Zaid ametuacha.
Kuwa mpole basi, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama kweli kifo hakibishi. Yule jamaa jana alisema kwamba atabadilika, atakuwa tunaenda sote kuswali. Kama kweli muda si rafiki.
Ayman, Ayman usilie. Haya yote mambo ya dunia. Sisi sote tutaonja umauti. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kullu nafsi dhaikatul maut. Usilie. Twende zetu tukahudhurie.
Twende.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Insha Allah, baada ya hapa insha Allah kutakuwa na tabaruk.
Tabaruk gani tuulize?
Kama mnavyomjua huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Zaid, nani amjui Zaid? Zaid mwenzetu ametuacha. Wazazi wake Zaid kwa nasema tafute vijana twende tukatie tabaruk hapo nyumbani tuweze kumpigia dua mwenzetu aweze kwenda mahali pema peponi.
Wewe inshallah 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 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunaishi kana kwamba dunia ndo kila kitu. Tunacheka sana, tunafurahi sana, tunapiga sherehe sana na tunasahau kwamba kifo kiko tu kinatuangalia tu. Unaweza kuwa kijana, unaweza kuwa una nguvu na unaweza pia ukawa una mipango mingi sana, lakini kifo kikikujia hata sekunde haiwezi pita. Kwa hiyo ndugu zangu Muislamu, ishi kana kwamba kesho ndo unakufa. Mtume mwenyewe ameambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni maiti Mtume Muhammad, na wao pia maiti. Kwa hiyo sote sisi tutakufa tu, hakuna kitu chochote kitakachobaki chini ya mgongo huu ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, fateni wasia ninawapatia, wallahu a'lam.